Aliyekwambia ukae ni nani? Ni nani aliyekwambia ukae Baso? Nimekuleta huku shamba uje ukae. Eh? Sikiliza nikwambie, sikulipi pesa ya bure. Uje ukae nyumbani kwangu, yaani unyoshe miguu vile unavyotaka na uamue kufanya mambo yako vile unavyotaka. Ninachotaka ni wewe ufanye kazi. Si umejidai kwamba wewe una akili kuliko nilivyokuwa mimi. Baso, nilivyokuwa na umri kama wa kwako nilikuwa nikitumwa na mtu yoyote, hata kama nimetumwa nini ninaenda. Lakini wewe unajamulia ni kipi cha kufanya, unampangia bosi wako masharti. Sikiliza nikwambie, hapa utalima, jua ni la kwako, mvua ni ya kwako, na hakuna kitu chochote ambacho utakachoniambia nikuelewe. Baso, nilipokuleta hapa shamba nilikwambia nani ni bosi? Ni mimi ama ni wewe ni bosi? Sasa hivi naona unakaa unajamulia mwenyewe, unakaa kwamba umekuwa boss. Yaani hata unaweza ukanipangia mimi nikafanya kazi. Florence sipangiwi, ni nyumbani kwangu. Naamua ni nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Tena usinichezee kabisa. Sitaki mchezo. Amka, amka, amka kijana. Amka.
Hivi mama, kwani mimi nimefanya kitu gani? Mama, mbona mimi sioni kitu ambacho nimekifanya? Eh? Mbona umeshanielimisha siku nzima mama, hata kama ni zambi, hata kama ni mapesa ninayoyataka. Mama, pesa hizo za kulima ungekuta nimeshajaza hata mfuko. Lakini mama, pesa ziko wapi? Mama mwenyewe baili utasema mwindi. Hakuna kitu chochote ambacho mama unanipatia. Mama, mimi nimekataa kufanya maigizo. Mimi nataka vya kweli kweli. Niko tayari kupigwa bastola, lakini bastola iendane na vitu ambavyo ninavyovifanya. Mamangu, wewe unakaa mbali, yaani unajitegesha kama lile nani la nyuki linalosubiri kuguswa ili wale nyuki watoke, wakati hiyo asali yenyewe mimi siipati. Anayekula asali ni mwingine, mimi napewa tu kutumiwa vipele. Mama, hata sijui afya yako ikoje, unaniweka ndani nikupunyue vipele kweli? Aise mamangu, sikiliza nikwambie, mimi ni mwanaume, ni kidume, lakini kwenye kulima mama, hapa umenikomesha mama. Nimelima sana mbona mpaka mgongo wenyewe unaniuma kwa kulima.
Hey, hey, Baso. Unataka nini? Yaani unataka uanze kunitorofoa na kunitorofunya? Eh? Baso, ni laana unataka baba. Ni laana unataka. Yaani unataka mimi sasa hivi Mama Bili eti naanza kutembea na Baso. Baso, sikiliza nikwambie, mimi ni bosi wako na itabaki kuwa hivyo. Huwezi kugusa vitu vya bosi wako. Utagusaje vitu vya bosi wako? Sikiliza nikwambie Baso, nilikuleta kwa amani, nikakwambia ufanye kazi. Nikakwambia ufanye kazi, na mimi nilikuwa kabisa moyo wangu ni mweupe. Yaani hata huna shida kabisa katika wewe kufanya kazi. Lakini ukaja hapa ukafimba kichwa. Yaani umefimba kichwa mpaka kichwa kimetokea upande wa pili. Unataka kusema sasa unataka kushika vitu vya bosi wako. Yaani uvitokonywe tokonywe vile ambavyo unataka wewe. Sikiliza nikwambie, hili ni hekalu la Mungu ambalo Mama Bili peke yake ndo amepatiwa. Na hili hekalu la Mungu halitaguswa na mtu mwingine zaidi ya Baba Bili. Zaidi ya Baba Bili hatakuwepo. Basi naomba uweke hiyo katika akili yako. Tena uiweke katika akili yako sawa sawa na usinichezee mimi. Sitaki.
Aise mama, vipele nimeminya sana. Mama, ulikuwa una vipele vingi mama. Kama ni laana tayari, hata kile kipele kilikuwa ni laana mama yangu. Ninachosema mama, sikiliza nikwambie. Yule baba mwenye nyumba tayari ameshagundua kwamba Baso ana michezo na mke wake. Na mama, wewe ndo ambao umenichezesha michezo ya Cheusi Chekundu. Mama, sijakataa kucheza na wewe Cheusi Chekundu. Sijakataa kucheza na wewe Bilinga Bayoyo. Mama mkwe, hata ukitaka kidole jo, kidole mama, kidole. Niko tayari kukicheza na wewe. Mama, lakini tatizo mama, unipi vile viudambudambu, viutamu utamu, vitu vya uswahilini mama, unipi. Mama, umebaki tu mimi, yani nagombezwa. Akija mtoto wako yule amekaa kama panga, ananigombeza. Akija yule sijui mkwe wako naye ananigombeza. Kwa nini nigombezwe kwa kitu ambacho sijakifanya mamangu? Na kulima nako nimekataa, mwambie tu yule baba mwenye nyumba kwamba basi wamekataa kulima sana, maanake umenilimisha sana, nimechoka mama, mimi binadamu hata unanijua.
Sikiliza nikwambie Chiku. Nisikilize kwa makini Chiku. Ninaumwa. Naomba umpigie. Naomba umpigie. Chukua namba ya kijana wangu mpigie. Atajua nani aweze kunisaidia. Ama unaweza ukanipeleka pale hospitali ukaniacha hapo Chiku. Tafadhali ninaumwa. Naumwa. Chiku. Naomba nisaidie. Nisaidie, nahisi kama nakosa pumzi. Nisaidie Chiku. Nisaidie mwanangu. Tokea jana usiku nimekuwa nikikulalamikia naumwa, lakini naona hata uhangaiki na mimi Chiku. Tafadhali mpigie hata ule mke wake tu atanisaidia. Na kuomba Chiku, angalia namba zake popo.
Mama, umepandwa mashetani ama maruhani ya kwenu? Yaani mimi nianze kushika simu nampigia mwanao namwambia kitu gani? Eti unaumwa. We mama, huna haya wewe eh? Mimi umesikia ni mfanyakazi wako kwamba unaweza ukanituma popote unapotaka? Namba ya mtoto wako unayo, unaweza ukajikaza kama ulivyoniitamie. Unaweza ukajikaza ukampigia huyo mwanao. Na kwa taarifa yako, ukifikiri mimi yule nguchiro nitampigia simu eti nimwambie kwamba unaumwa, mama, imekula kwako. Utafia hapo kwenye kochi. Na kama mama unafanya mchezo wa kuigiza, kwangu mimi Chiku yani kituo cha polisi, mahakama kuu. Kwanza nikwambie tu, ni bora tu ujifie. Sioni thamani yako huku duniani. Na ona thamani yako ya wapi? Kama huyo mkwe wako ameweza kukukimbia na kukuacha hapo, hajui nani ambaye anakuhudumia hapa eh? Hakuliona hilo? Mama, sikiliza nikwambie, niache mie nijifarague, nijibabatue, kwa sababu huyo mwanao usiponisaidia unisaidie, nitakuwa naye tu. Chiku, nimefanya makosa kukuleta katika hii nyumba. Chiku, unajua kabisa mimi nilikuwa nakutetea ili uweze kubaki hapa, lakini Chiku, sikuwahi kujua kama wewe ni mnyama kiasi hiki. Nimekutetea hata kwa mtoto wangu, nikaamua kupigana na mtoto wangu kwa sababu yako, lakini leo uko tayari kuweza kuniona mimi nakufa. Chiku, tambua kwamba mimi leo hii hata nikiondoka katika hii dunia, hauwezi kuwa mwanamke wa kijana yangu, huwezi kuwa, kwa sababu Chiku, wewe ni mnyama, wewe ni jangili, wewe sio wa kuyafanya haya unayonifanyia. Chiku, hata mara moja. Mimi ni kama mama yako, ni kama mama yako, lakini vitu ambavyo unanifanyia, oh, Chiku, hutakaa kwa amani. Hivi we mama, mimi ndo vitu ninavyokufanyia sitakaa kwa amani, ama wewe ndo vitu ulivyofanya hutokaa kwa amani? Umemfukuza kijana wako mwenyewe. Nilimfukuza mie? Ulimfukuza mwenyewe. Na sikukukamata sehemu, sikukwambia umfukuze. Kijana wako alijidai kwamba anaenda kazini. Nani anajua kwamba ameenda kazini? Kama amehamia kwa wakwe zake. Sikiliza nikwambie we mama, wewe ndo mwenye lahana kuliko watu wote. Nikuulize, kama uliweza kumfukuza yule mwanamke wa kijana wako, unaachaje kunifukuza mimi? Unaachaje kunigeuka kwamba mimi Chiku ni malaika? Hauwezi kunifukuza? Mama, kwa roho mbaya uliokuwa nayo utafia hapo kwenye kochi. Hakuna hospitali nitakayo kupeleka. Na kama unataka nikupeleke hospitali, nilipe kwanza. Nilipe. Kwa sababu Chiku nimeshafanya mambo mengi sana. Ni miezi miwili na kuhudumia. Mwanaume simuoni, unaniahidi vitu vya uongo. Mama, hey.
Mke wangu, nimekuita hapa kwa sababu nataka nirudi kijijini. Na mimi mwenyewe nimeona kurudi kijijini peke yangu haitakuwa vizuri. Nimetaka tuweze kutoa shukurani za dhati kwa Hadija. Ni kweli nimekaa hapa mjini kwa muda mrefu, lakini mke wangu nimekuwa ni kama kizungumkuti kwa mwanangu. Na mimi nimekuja kukuomba msamaha mbele ya Hadija. Ndo maana nimekuita hapa mke wangu. Unajua, mimi sikuwahi kuwa mume bora katika maisha yako, lakini kutokana na kichwa changu vile kilivyo, bado uliendelea kuwa na mimi. Unajua, siku zote nimekuwa nikitanguliza pesa kabla ya utu wa mtu. Winifreda mke wangu, Mumeo Wilfred, leo nimenyosha mikono juu na ninataka kwenda kijijini. Nimeamua maamuzi haya kwa akili zangu mwenyewe kwa sababu nimeona namchukiza tu mwanetu. Mke
Wilfred, sijaona sababu ya mimi kuja hapa mjini eti nije nikufate wewe. Unajua kabisa Hadija alishatusaidia na alinipatia pesa nyingi sana ambazo nimeendeleza kule kijijini. Nikajenga nyumba yetu vizuri. Wilfred, ile nyumba ambayo tulikuwa tunavujiwa, ulikuwa hutaki hata kukaa nyumbani kwa sababu tunavujiwa. Niliamua kuibomoa na kuijenga upya kutokana na ile faida ambayo nilikuwa ninapata katika lile duka ambalo Hadija alinifungulia. Hadija ametusaidia sana. Wilfred, kila wakati nimekuwa nikikwambia kwamba urudi nyumbani, lakini wewe ulikuwa unaamua maamuzi ni ya kwako na unaamua kwamba wewe ni kitu gani ambacho unataka kukifanya. Wilfred, huyu mtoto sio jukumu lake kutunza mjomba wake, bali wewe ndo ulitakiwa uwe nguzo kwa huyu mtoto. Umekuwa machozi kila wakati, unasababisha tu matatizo. Wilfred, kwa nini?
Mke wangu, hizo pesa uliamua kutumia mwenyewe, hata hukunisubiri nikafika. Mke wangu, sikiliza nikwambie. Nisikilize kwa makini mke wangu. Unajua kabisa Wilfred namna ambavyo nilijitolea kukupenda, na hizo pesa tulitakiwa tuzitumie zote. Sasa mimi narudi kijijini, naenda kutumia nini? Umesema umejenga kale kajumba, ama tukauze kale kajumba, lakini kale kajumba mke wangu kalikuwa kanavuja. Kanavuja, yaani usiku utasema mvua ikinyesha, kama tumelala nje mwe, kama tumejikojoleamo. Lakini mke wangu, kujenga kale kajumba umefanya vizuri. Na mimi sasa hivi kwenye nyumba mbovu mbovu siwezi kukaa, ndio maana mguu wangu ulikuwa mzito sana kuja kijijini. Lakini kama umepatengeneza mama, tutakwenda sote. Lakini pesa mwe, nitatumia zipi?
Wilfred, kwa hicho ambacho mtoto ametupatia, una uwezo kabisa mimi na wewe tukaendeleza pale. Wewe ukakaa kitengo cha baa, ukawa unachoma nyama, unachoma chipsi, unauza bia, unauza na vitu vingine. Na mimi nikawa nikasimama upande wa duka. Mume wangu, tayari umeshakuwa mzee, huwezi kutanga na kuanza kukaa kwa mtoto huyu ukakae. Tayari wewe umeshakuwa mzigo, twende ukakae nyumbani kwako. Wilfred, unakimbia nyumbani kwako, unategemea nani apatengeneze? Ina maana kama Hadija asingetoa hiyo pesa, tungekaa tu hivyo. Wilfred, tambua kwamba mambo ambayo unayafanya, mtu mzima na akili zake katika akili yake hawezi kufanya vitu unavyovifanya. Ni vitu vya kitoto, ni ujinga mume wangu, ni ujinga, tena ujinga mkubwa.
Peter, najua mmekuwa mkifanya kazi kwangu kwa muda mrefu. Na Peter, sikuwahi kukupatia kitu chochote kama baba. Sio kwa sababu nilikuwa sikuoni, ama sio kwa sababu nilikuwa sitaki kukupatia. Hapana. Ni kwa sababu Peter, nilikuwa nasubiri muda sahihi ambao nitakwambia maneno ambayo ninataka kukwambia. Peter mwanangu, hata siku moja hujawahi kunivunjia heshima. Kila wakati umekuwepo nguzo kwangu nikiwa nataka kufanya chochote. Wakati mwingine umenikinga juu ya mama yako ambaye alitaka kunidhuru, lakini ulikuwepo pale. Wewe ni kijana mtiifu. Sijui wazazi wako walikuwaje, lakini mimi ninachojua wewe ni mwanangu. Nilikuchukua tokea ukiwa mdogo katika kituo cha watoto yatima, na nilikubali kukulea mimi pamoja na mke wangu. Umekuwa mvumilivu kwa kila kitu, hata yale mabaya ambayo mamako anakufanyia, lakini huku baba, sifahamu kwa nini unaniambia hayo yote, lakini wewe umekuwa kama baba kwangu. Sikujua kama mimi nilikuwa adopted mpaka pale mama alipoamua kuyasema mwenyewe, lakini bado nilishukuru Mungu kwa kulelewa katika familia yako. Baba, kwa nini unaniambia maneno kama hayo? Ni kitu gani ambacho kinachokusumbua katika akili yako? Unajua baba, mimi naweza nikakusaidia na nikafanya chochote bila hata wewe kuniomba chochote. Baba, natambua ya kwamba umesimama na mimi pia katika shida na raha, na wakati mwingine nilikuletea matatizo hata ya familia yangu mimi mwenyewe na mke wangu, na uliweza kuyasuluhisha. Tupate wapi baba bora kama sio wewe? Kiukweli wewe ni baba bora kwangu. Hata mama pia ni mama bora kwa sababu alinilea. Peter kijana wangu, hii kampuni unayoiona ni mkono wako na wa kwangu ndo ambao umeufikisha hapa. Nimegawanya share za kampuni hii. Wewe una share zako, mke wako ana za kwake, na pia mke wangu na mwanangu wana share yao. Leo nikianguka na nisipokuwepo katika hii dunia, tambua ya kwamba kwenye hii kampuni kila mmoja ana share zake, na hizo share ambazo nilizogawanya nikaacha za kwangu, nikiondoka leo hii, kama mtoto wako atakuwa amepatikana ama Billy akija akiwa na mtoto, zitagawanywa mara mbili. Nusu ya share zangu zitaenda kwa mwanao na nusu ya share zangu zitaenda kwa Billy. Kwa sababu gani? Nimepambana na wewe na hii kampuni ikanyanyuka. Billy amekuwa akikaa nyumbani, lakini siwezi kumtupa, ni mwanangu.
Nimetaka tu ulifahamu hilo. Baba, nakushukuru baba, na kukushukuru sana kwa kunifikiria mimi pamoja na mke wangu. Asante baba. Nimekuwa nikifanya kazi kwa muda mrefu bila kutegemea kitu chochote kutoka kwako. Lakini baba, sikujua ndani ya moyo wako una upendo uliohifadhi juu yetu mimi na mke wangu. Baba, nakuahidi na nakuhakikishia, sio kwa sababu ya hizi share ambazo umenipatia, lakini ni kwa sababu ya upendo wangu kwako baba. Nakuahidi nitakuwa mtiifu na nitakuwa mwaminifu kwako. Nikiwa nafanya kazi, nitafanya kazi kwa moyo wangu wote. Nitafanya kazi kwa juhudi ili niweze kuienzi hii kampuni, na hata pia usipokuwepo ama nisipokuwepo, kampuni hii bado iwe na misingi ya kuweza kuendelea. Baba, nakushukuru sana.